Jina la Yesu. Sema naendelea vizuri, naendelea vizuri katika jina la Yesu. Ninaendelea vizuri. Sema ninaendelea kufanya vizuri. Sema ninaendelea kufanya vizuri. Sema ninaendelea kufanya vizuri. Sema ninaendelea kufanya vizuri na kila maeneo ya maisha yangu nisiyofanya vizuri, natangaza kufanya vizuri, natangaza kufanya vizuri, natangaza kufanya vizuri katika jina la Yesu. Nakataa kuvunjika moyo, nakataa kuchoka, nakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Ninatangaza kupambana na hali, ninatangaza kushindwa sio sehemu yangu, ninatangaza kushindwa sio sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kushindwa sio sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maeneo niliyoshindwa natangaza kuyashinda, natangaza kushinda katika jina la Yesu, natangaza kushinda katika jina la Yesu. Sema kibiashara, katika mji huu natangaza kufanya vizuri, natangaza kufanya vizuri. Sema kila roho inayopigana na maisha yangu nisifanye vyema kibiashara, kwa jina la Yesu natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuinuliwa kunizima, kila roho ya kuinuliwa kunifinyilia, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kushinda chochote ambacho kimewekwa kinyume na maisha yangu. Sema natangaza kushinda, natangaza kushinda chochote ambacho kimewekwa kinyume na maisha yangu. Natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda. Sema ninainuka kutabiria maisha yangu, ninainuka kutangazia maisha yangu. Maisha yangu inafanya vizuri, maisha yangu inafanya vizuri, maisha yangu inafanya vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila vita inayoendelea kwa maisha yangu, kila vita ya kimaisha inayoendelea kwa maisha yangu, natangaza kupambana nayo, natangaza kupambana nayo, natangaza kupambana nayo. Nakataa kuzimwa, nakataa kuzimwa. Kila roho inayofanya bidii kunizima, natangaza hautaweza, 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 hautaweza. Kila roho ya kuninyamazisha haitaweza, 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 haitaweza. Weka mikono yako pamoja, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea shughuli zako, ombea shughuli zako, ombea shughuli zako, ombea shughuli zako, ombea mambo yako, ombea jamii yako, ombea familia yako, ombea ndoa yako, ombea kazi yako, ombea huduma yako. Tangaza, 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 tangaza kwa jina la Yesu.
Chako iko na uwezo, maneno ya kinywa chako iko na mamlaka. Siuongee juu ya maisha yako, siuongee juu ya kazi yako, siuongee, ongea, ongea, ongea katika jina la Yesu, ongea katika jina la Yesu, ongea katika jina la Yesu. Tangaza, tangaza, kushindwa sio sehemu yako, kushindwa sio sehemu yako, kushindwa sio sehemu yako, kushindwa sio sehemu yako. Ninaamrisha hiyo biashara ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri. Ninaamrisha hiyo biashara ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri. Ninaamrisha hiyo maisha ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri. Ninaamrisha afya yako ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, ianze kufanya vizuri, uanze kufanya vizuri katika mambo yako, uanze kufanya vizuri, uanze kufanya vizuri, uanze kufanya vizuri.
Sana tulitaka sana kuja kwenu, ikizidi mimi Paulo nalitaka sana, lakini mara ya kwanza hata mara ya pili, lakini shetani kafanya nini? Shetani katuzuilia. Shetani huzuilia watu wasiende katika kanisa. Siku ya leo tunaanza rasmi kwa miezi misita ijayo, tunaanza rasmi evangelism kama kanisa. Tunataka tuongee kuhusu mbinu zote, vitu vyote tutafanya, na ninakuombea neema ya Mungu na nguvu za Bwana tuingilie kwa kishindo kikuu kushuhudia juu ya Yesu. Lakini jambo moja tunapaswa kujua ni kwamba shetani hataki kanisa liwe na watu wengi. Shetani hataki kanisa liwe na nguvu. Shetani hataki watu wakuje kanisani. Shetani hataki watu wakuje kanisani. Kwa hivyo kukuja kanisani, shetani huwekwa vikwazo na vizuizi vya kuzuilia watu. Vitu vingi hutendekea watu Jumapili huwa ni ujanja wa shetani. Maandiko imesema vaeni silaha zote za Mungu, Waefeso 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga, mpate kuweza kuzipinga. Kupinga nini? Hila za shetani. Kwa watu ambao wameokoka, shetani hutumia ujanja kuhakikisha asiende church. Shetani hutumia ujanja. Shetani hatumii vitu vibaya kukusababisha usiende kanisa. Shetani anatumia vitu vizuri kukusababisha kibaya kikutendekee. Shetani anatumia vitu vizuri kusababisha hatua mbaya itendeke kwa maisha yako. Katika ujanja ambao shetani hutumia Jumapili kuzuilia watu kuja kanisani, ukiangalia huwezi ukakubali, hauwezi ukaona shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anatumia mbinu nyingi sana ya kuhakikisha watu wasikuje kanisani, maana shetani anapinga, anazuilia watu wasiende kanisani. Maana dunia hii, kama kuna mahala pazuri ukienda dunia hii utasikia habari za Mwenyezi Mungu ni katika ushirika wa Jumapili, ni kanisani, ni mahali ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya Mungu. Maandiko inasema palipo na wangapi? Wawili ama watatu ambao wamekusanyikana kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kumbuka tuko na kusanyiko nyingi sana. Bwana asifiwe. Tuko na watu wanakuja pamoja kwa sababu ya sababu za aina nyingi, na Mungu hakui huko. Mungu hakui mahali watu wamekuja wengi pamoja kwa sababu ya kugawana pesa, kwa sababu ya siasa. Mungu hayuko huko. Mungu yuko mahali ambapo watu wamekuja pamoja kwa sababu ya yeye. Watu wamekuja pamoja kwa sababu ya kumwabudu. Wamekuja pamoja kwa sababu ya kulisikiliza neno lake. Basi mikutano yote ambao watu wanajikusanya kwa ajili ya Mungu imejawa na pingamizi. Unapaswa kujua hivyo, imejawa na pingamizi. Shetani ataweka mikakati yote kuzuilia watu wasiende. Kwa hivyo ni vizuri kwa sisi kuombea. Wewe ukishafika ni vizuri kumwombea yule ambaye hajafika. Wewe ukishafika ujue ni kushinda, umeshinda vita, ujue umeshinda vizuizi. Ninajua wengi wenu hapa ndio uwafikie kuvaa hiyo nguo. Nafikiria umepima nguo nyingi asubuhi ya leo na ni zako na unavaaga kila siku, lakini ulikuwa unavaa hivi, unaenda kwa kioo unaona hai nitoe pa. Unavaa, unapiga pasi, unapiga pasi dakika 5. Unavaa, unasema hapana, unachukua ingine. Hiyo yote tu ni ya kukuchelewesha, ya kukusababisha usikuje. Wengine wamenunua maziwa, wamepika chai, chai ikaharibika, hiyo maziwa ikaharibika, tena kuanza kupika tena. Haleluya! Yaani visababu watoto wanakuwa tofauti asubuhi, kukuchelewesha. Hizi zote zinaitwa ujanja wa shetani Wa kukuhakikishia akucheleweshe masaa alafu useme hata nimechelewa siendi. Leo nimekuja kusema kila mara unapojipata umefika mahali watu wanakuja pamoja kwa ajili ya Mungu, hiyo ni vita namba 1 umeshinda katika jina la Yesu. Nasema hiyo ni vita namba 1 umeshinda katika jina la Yesu. Maana adui yuko dunia hii na kazi yake kubwa ni kuhakikisha wewe usiende mahali watu wanakusanyana kwa ajili ya Mungu. Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Wewe umeshinda. Nataka chukue dakika chache tuwaombee walio manyumbani, tuwafungue na tuandae katika ibada za leo katika jina la Yesu. Shetani anaweza tumia hiyo weather jinsi ilivyo kuongelesha mtu na kumwambia asiende. Shetani anaweza ambia mtu hata sasa unajiandaa inanyesha, na kabla inyeshe utakuwa hujafika church. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza jaribu kutoka kwa kitanda, akitoa mguu mmoja nje, ile baridi anahisi ni kubwa, na hakuna baridi, ni ujanja wa shetani. Shetani anaweza vamia mtu asubuhi na akakutoa hamu. Akakutoa nini? Hamu ya mambo ya Mungu ama ya kwenda kanisa, matamanio ama hamu ya kwenda church, shetani anaweza akaitoa. Ukaamka asubuhi ukajipata hata uhisi kwenda kanisani hata kidogo. Ujanja wa shetani, maana anajua kuna kitu. Mark chapter 4 verses number 34 nilikufunza. Yesu akaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ya pili. Walipokuwa wanavuka ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili kulikuwako na mpendwa aliyekuwa amefungwa maisha. Tulikuwa na mpendwa aliyekuwa anaishi maisha mabaya, alikuwa amekaliwa na shetani, alikuwa anakaa makaburini, alikuwa anakaa msituni, milimani, akijikatakata na kujiharibu. Mapepo yaliposikia Yesu anakuja kumfungua, walikimbia mbio kumzuilia Yesu asimfikie. Maandiko inasema Yesu alipokuwa anavuka ng'ambo ya pili, bahari ikafanya nini? Bahari ikachafuka. Kwa nini ilichafuka? Kwa sababu ng'ambo ya pili kuna mtu alikuwa anaenda funguliwa. Ng'ambo ya pili kuna mtu alikuwa anaenda wekwa huru. Bahari ikachafuka. Dhoruba ikawa nyingi, mashua yao ikaanza kujaa maji. Mashua yao ikaanza kujaa maji, karibu kuzama. Hii pingamizi yote ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni pingamizi ya kuzuilia Yesu asimfikie yule mtu afunguliwe. Kila mara shetani anakuzuilia uende kanisani, maana anajua kila mara unapokaa chini kulisikiliza neno la Mungu, kuna sehemu ya maisha yako inafungua. Maana neno la Mungu katika maisha yako, tuko hapa kujenga Kristo aumbike ndani mwako. Kwa hivyo tunachukua mfano wa kujenga nyumba ya mawe. Kila mara unapojenga nyumba, haujengi kutoka chini kwenda juu mara moja. Unajenga kosi kadhaa, unawacha ikauke. Unajenga kosi tatu, unawacha ikauke. Kila Jumapili unapokuja kanisani huwa ni kukujenga, huwa tunajenga Kristo ndani mwako. Kwa hivyo huwa tunapanga mawe, tunapanga mawe. Sasa shetani yuko kukuzuilia, maana neno la Mungu linaweka mwanadamu huru. Kila mara unapokuja kusikiliza neno la Mungu, kuna ukweli unaojua, na huo ukweli unakuweka huru. Na ndio maana shetani huinua vizuizi vya kuzuilia watu wasiende kanisani. Leo mtu atakuwa mgonjwa, ikifika saa 6 anapona. Leo mtu atakuwa mgonjwa na kesho ataenda kazi. Leo dalili ya mvua kidogo, mtu hawezi kuja kanisani, lakini kesho asubuhi hata inyeshe namna gani, watoto wanaenda saa 12 shule na yeye anaenda saa 1 kazi na ataenda. Lakini Jumapili hata saa 4 ndio wanafaa kupiga, atakwambia pasa, mvua ilikuwako, baridi ilikuwako, watoto walishindwa kuja kanisani. Shule wanaendaga saa ngapi? Shule wanaendaga saa ngapi? Prince anaenda shule 6:30. Prince 6 6:30. 6:30 iko baridi kali sana. So hakuna mvua, hakuna baridi inaweza tokezea saa 2 saa 3 izuilie Prince kukuja church.
Kwa sababu kama ni baridi anaichapaka kila siku. Leo ni afadhali saa 4 unafaa kuwa kanisani. Lakini mtu atasema baridi ilikuwa. Lakini asubuhi baridi ikiwa nyingi, huwa unafanyia nini mtoto yako? Unamvalisha nguo za baridi. The devil is a liar. The devil is a liar. Kwa kama zako mwambie shetani nimempata. Sema nimempata. Sema nimempata. That's why nilikuambia mwenye hekima, nisikilize. Jifunze kujiandaa jana kwa sababu ya leo. Hapana prepare mavazi ya kuja kanisani leo. Wacha hiyo mchezo. Hiyo itakuwa mojawapo ya vitu ambayo itatumika kukuchelewesha. Jifunze jana, jana mchana. Chukua nafasi hata kama ni asubuhi, masaa yote. Chukua, tafuta nguo utakavaa Jumapili. Piga pasi, iweke vizuri, kae hapo. Andaa kila kitu utakaovaa kesho. Alafu Jumapili ni kuamka na kuoga na kuchukua nguo na kutoka. Wewe uko na nguo nyingi. Mtu mwenye hawezi sumbuliwa na mavazi kukuja asubuhi ni mwenye ako na nguo mbili ama tatu. Ama mwenye ako na nguo moja. Watu wana nguo kidogo hawana stress. Because ako na tatu, anajua hii nilivaa ile Sunday nyingine nilivaa sasa navaa hii. Wakati nilikuwa na nguo moja navaaga kila Jumapili, kila harusi, kila camp, silikuwa sichelewagi kanisa, maana hakuna plani ya kuvaa ingine, si hiyo tu ndio iko. So nilikuwa naamka asubuhi nachukua natoka. Nilikuwa naamka asubuhi nachukua natoka. Leo ninaweza nikachelewa. Kwa sababu nikiingia kwa wardrobe yangu nguo ni nyingi. Tashama nivae hii, nivae hii, itanichelewesha. So dawa mimi na prepare jana. Leo yangu huwa naiprepare jana. Leo yangu huwa naiprepare jana. Nataka nikufunze hata na wewe. Zingine ni wewe usimpatie ibilisi nafasi. Bwana asifiwe. Jifunze kuchagua nguo ya kuvaa leo, tafuta jana. Yako, ya mume wako, ya watoto wako, ya kila mtu. Iandae jana. Leo ni kuoga peke yake na kuchomoka na kutoka. Shetani atakosa nafasi ya kukusumbua. Stima ipotee asubuhi, mimi sina wasiwasi. Nasema nguo yangu iko tayari. Haujajiandaa, stima ikipotea asubuhi, sitakukwaza. Sitakukwaza. Ndio kama zako mwambie tusimfanyie shetani kazi rahisi ya kutuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Tusimfanyie shetani kazi rahisi ya kutusababisha Jumapili tusikuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila kitu ni maombi peke yake. Vitu zingine ni sisi pia tuache kumfanyia shetani kazi rahisi ya kutusumbua tusikuje mapema. Tayarisha jana. Amen. Amen. Saturday, Sunday ni wakati wako mzuri wa kujichunga na vikwazo. Ni wakati wako vizuri wa kuepukana na chochote ya kukwaza moyo wako. Hapo ndio watoto watainuka kukukwaza, mume wako, mke wako. Hapo ndio vikwazo ni mingi, lazima ukuwe careful sana Saturday na Sunday, maana utaanza kuwindwa na mapema ukuazike ili kanisa usifanye nini? Usiende. Jihadhari. Najaribu kusema nini? Biblia imesema tusimpe ibilisi nafasi. Najaribu kusema hata na wewe tumnyime ibilisi nafasi. Nasema tumnyime ibilisi nafasi. Akikuja hivi anapata ulishajipanga, uko ready, anakosa njia ya kukuja kukukwaza na kukusumbua katika jina la Yesu. Nataka tuchukue dakika moja tukaweze kuwaombea walio manyumbani. Nataka tuwafungue katika jina la Yesu. Weka mkono wako wa kulia juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza wandugu wanapokaa pamoja kwa umoja katika jina la Yesu. Imeandikwa, palipo na wawili ama watatu, wewe Mungu uko hapo. Baba wa mbinguni, tumejikusanya siku ya leo kwa ajili ya neno lako, tumejikusanya kwa ajili ya kukuabudu, tumejikusanya kwa ajili Ajili ya kukutukuza, tumejikusanya kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Tunainuka kutangaza kila vizuizi vya kuinuliwa siku ya leo, kinyume na wamama, kinyume na wazee, kinyume na vijana, vya kuwazuilia wasije katika ushirika wa siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunaondoa, sema ninaondoa, sema ninaondoa vizuizi, ninaondoa pingamizi, ninaondoa vikwazo, ninaondoa kila shambulizi manyumbani ya kuwazuilia. Sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa katika jina la Yesu. Sema tunaondoa chochote kimeinuliwa katika mji wa Kericho kinyume na ibada za leo kuzuilia watu, tunaondoa katika jina la Yesu. Imeandikwa, nivae silaha zote za Mungu ili niweze kuzipiga hila za shetani. Ninainuka asubuhi ya leo, kila hila ya shetani kinyume na wamama, kinyume na wazee, kinyume na vijana, juu ya ibada za leo ninapinga, ninapinga ujanja wote na upinga, mbinu zote napinga, na ninawadai kwa ibada za leo, ninawadai kwa ibada za leo, ninawadai kwa ibada za leo, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Takatifu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya Bwana, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa ajabu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia mtu katika jina la Yesu, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.